Karibuni tena tutafakari pamoja juu ya jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, na hii ni sehemu ya pili. Na katika sehemu hii kichwa cha habari cha tafakari yetu kinaitwa kupewa jina jingine. Mtu akisema kwa mfano Ino, yaani mimi, alipewa jina na wanafunzi wake. Sasa swali ni je, jina hilo la Ino ni lipi? Utaona kuwa katika maisha yetu tunapewa au tunawapa watu majina wakati wowote ule. Kwa mfano, nyumbani unaweza ukapewa jina kufuatana na tabia ambayo imeonekana pale nyumbani. Unakuta watoto wanawapa wazazi wao majina, hasa pale wazazi wanapokuwa wazuri sana au wanapokuwa wakali, basi watoto wanawapa majina. Mashuleni walimu wamekuwa wakipewa majina mengine na wanafunzi kufuatana na tabia ya mwalimu. Utakuta vile vile wanafunzi wanawapa majina mazuri kwa wale walimu ambao wamewapenda, au majina mabaya kwa wale wanafunzi ambao walimu ambao hawawapendi. Na mara nyingi unakuta lile jina zuri pengine anayepewa analifahamu au atafikia mahali atalijua, lakini yale mabaya mara nyingi hawayajui, kwa sababu wale wanaoyatumia majina hayo basi wanayafanya kuwa siri, maana wanajua likijulikana basi litawaumiza wale ambao walipewa majina hayo au wanaweza kuadhibiwa. Sisi tulivyokuwa shuleni tuliwapa walimu wetu majina mengi sana, na sio tu katika shule ya msingi, bali tulivyokuwa sekondari, tulivyokuwa chuo kikuu, na hata wakati mimi nimeanza kazi nilikuja kushtukia tu walimu au wanafunzi wangu wakiniita majina ambayo sikujua yametoka wapi. Na hata katika maeneo mbalimbali mitaani na nyumbani nimekuwa nikiendelea kupewa majina kufuatana na tabia ambayo wale wanaoniona wanaiona ndani mwangu. Sasa basi tuliona kuwa jina alilopewa Yesu na Mungu Baba ni la kipekee na la utukufu, lenye nguvu ya kutikisa misingi ya mbingu, dunia na kuzimu. Na hilo tulilisoma katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Jina hili tuliona sio jina la mchezo, bali ni jina la mamlaka, jina la utukufu ambalo Mungu alimkirimia Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa katika tafakuri hii tunataka kulitambua jina hili ambalo linatisha na kupita majina yote. Unaweza ukaniuliza ni kwa nini tunaweka msisitizo wa kulitambua jina hili? Lakini ni kweli kwamba jambo usilolijua ni kama usiku wa kiza. Lakini unapolitambua jambo, hasa kama ni jambo ambalo ni la muhimu, basi unajikuta kwamba unalipa umuhimu wa kipekee. Sasa tukirudi katika jina la Yesu ambalo alipewa na Mungu Baba, utaona Yesu mwenyewe alisema, mkiomba lolote kwa jina hilo mtalipata. Kumbe kuna umuhimu wa kulitambua jina hilo na kuomba katika jina hilo, kwa sababu Yesu ametuhakikisha kwamba mkiomba lolote kwa jina hilo mtalipata. Sasa sijui kama tunaomba kwa jina hilo. Labda niwaulize tu katika tafakari hii, je, tunafanya hivyo? Na kama tunafanya hivyo, tunaombaje kwa jina hilo? Na kama hatuombi katika jina hilo, je, hatumwamini Yesu kuwa tukifanya hivyo tunafaidi? Yesu alipowaambia mitume hivyo, wao nao walibaki wakimshangaa tu, hawakumwelewa Kwamba ukiomba kwa jina langu hakika unalipata uliloliomba. Hawakumwelewa. Hata Yesu alipoona hivyo aliwaambia, kama tunavyosoma katika Yohana sura ya 16 mstari ule wa 24. Yesu aliwaambia, hata sasa hamjaomba neno kwa jina langu. Hata sasa hamjaomba neno kwa jina langu. Pengine Yesu akija leo hii, pengine anaweza akatuuliza na sisi kwamba hata sasa bado hamjaomba neno kwa jina langu. Na aliweka msisitizo akasema, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Yohana 16 mstari ule wa 24. Sasa sijui kama mitume walimuelewa au bado tu hawakumwelewa, lakini swali linabakia, ni jina gani hilo? Je, Mungu alimpa Yesu jina jingine zaidi ya jina Yesu? Mungu wetu amekuwa akiwapa watu majina mbadala wa yale waliopewa na wazazi ili afanye nao kazi. Na hii tunaiona katika Biblia tangu mwanzo. Kwa mfano, tukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 5, tunaona Mungu alipofanya agano na Abraham alibadili jina lake akisema, jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwa maana nimekufanya baba wa mataifa mengi. Mwanzo 17 mstari wa 5. Kwa hiyo utaona Mungu alimpa Abraham jina. Sasa swali ni je, jina la Abraham alilopewa na Mungu ni lipi? Tumeona jina alilopewa Abraham na Mungu ni Ibrahim. Sasa jina ambalo Mungu alimkirimia Yesu ni lipi? Mungu alimpa Yakobo jina jipya akisema, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila utaitwa Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Hii tunaisoma katika Mwanzo sura ya 32 mstari wa 26 mpaka ule wa 28. Sasa hapa napo tunaona kwamba Yakobo alipewa jina. Jina la Yakobo alilopewa na Mungu ni lipi? Jina la Yakobo alilopewa na Mungu ni Israeli. Sasa tujiulize, Yesu alipewa jina na Mungu. Sasa jina la mamlaka na la utukufu alilopewa Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu ni lipi? Yesu alimpa Simoni mwana wa Yohani jina, kama tunavyoweza kusoma katika Yohani sura ya kwanza mstari wa 42, na vile vile tunasoma jambo hilo katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, ambapo Yesu alimwambia Simoni hivi, wewe ni Simoni mwana wa Yohani, sasa utaitwa Kefa, yani Petro, na maana yake ni mwamba. Kwa hivyo basi, Simoni alipewa jina na Yesu. Sasa jina la Simoni ni Petro. Jina la Simoni alilopewa na Yesu ni Kefa au ni Petro, likimaanisha mwamba. Utaona kila aliyepewa jina jingine alipewa kwa sababu muhimu. Mungu anamjua kila mmoja wetu na hutuita kwa majina yetu. Tunasoma hilo katika Isaya sura ya 43 mstari wa kwanza. Na Mungu pia hutuita kwa sifa yetu. Nirudie tena, Mungu anamjua kila mmoja wetu. Hilo ni muhimu kabisa kujua. Na vile vile Mungu hutuita kwa majina yetu au kwa sifa yetu. Sasa tumeona Mungu anatuita kwa majina yetu kama tunavyosoma katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari ule wa kwanza. Vile vile Mungu anatuita kwa sifa yetu. Kwa mfano, pale Bikira Maria aliposalimiwa na malaika. Bikira Maria alisalimiwa na malaika wa Mungu hivi: salamu uliyejaa neema. Utaona Bikira Maria hapa anasalimiwa kwa sifa yake au anaitwa kwa sifa yake. Malaika wa Mungu hakumwambia salamu Maria. Hapana, alimwambia salamu uliyejaa neema. Kwa hiyo Mungu alimuita Bikira Maria kwa sifa yake. Sisi nasi tunawapa watu majina tofauti kama tulivyosema kwamba tunawapa watu majina kwa sifa yao au kwa utendaji wao. Sasa kama tulivyoona, wengi wanajikuta wakiitwa majina mapya, na tulisema tunaitwa majina mapya kutokana na tabia zetu njema au mbaya. Kwa mfano, utakuta mtu anaitwa mtanashati au mtu anaitwa mrembo, wengine wanaitwa kivuruge, kijogoo na kadhalika, au wengine wanaitwa simba kutokana na ukali wao. Wengine pengine ni wachafu, basi wanaitwa nguruwe na majina mbalimbali. Cha ajabu, majina yana nguvu fulani na yanamfanya mtu kuwa wa namna fulani. Hilo tulilizungumza katika tafakari ile ya kwanza. Majina tunayopewa au kuwapa watoto wetu yanaweza kuwabariki au kufunga baraka zao ikiwa hayakuchaguliwa kwa uangalifu. Kuna wanaopewa jina la babu au bibi, shangazi au mjomba na kadhalika. Wanaopewa majina haya wanajikuta wakirithi tabia au mambo mazuri au mabaya ya wale waliochukuliwa majina yao. Magonjwa, tabia, hali ya maisha, laana ni mojawapo ya vitu vinavyorithishwa kwa njia ya majina. Wengine wanapewa majina na waganga wa kienyeji au mizimu, na majina haya yanaambatana na visirani, vifungo vya maisha na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna wale waliopewa majina ya watu wema au watu mashuhuri. Kwa mfano, mimi naitwa Innocent. Hapa sijifagilii, lakini nadhani jina Innocent lina maana nzuri, ijapo pengine bado sijawa na tabia hiyo. Kuna wengine wanaitwa kwa mfano Stefano au Teresia, na ukitazama sana utaona tabia zao kwa kiwango fulani zinashabihiana na zile za wale watu wema au watu wale mashuhuri. Kuna wale wanaopewa majina ya matukio. Kwa mfano, mtu anaitwa Tabu, Njaa, Shida, na wengine majina ya sifa mbaya kama huzuni, masumbuko na kadhalika. Utakuta wanakuwa na shida au taabu kweli kweli katika maisha yao. Kuna wanaopewa majina ya sifa njema kama vile Neema, Upendo, Bahati, Furaha, na unaona wanashabihiana na sifa hizi. Tena kuna wale wanaopewa majina ya siku kulingana na lini tukio maalum lilitokea. Kwa mfano, kuna wanaoitwa Jumatano, wengine tunaitwa Alhamisi, kuna wanaoitwa Jumanne, Jumamosi na kadhalika. Katika Biblia tunaona kuna mtu aliyekataa jina lake ambalo aliona litampa taabu. Huyu ni Yabesi. Yabesi alipewa jina la Yabesi na mama yake kwa sababu alimzaa kwa huzuni, na hii tunaisoma katika Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Yabesi hakukubali kuishi maisha ya huzuni. Ilibidi amlilie Mungu kumwepusha na hayo, na Mungu alimjalia kama alivyoomba. Ukisoma pia Mwanzo sura ya 4 mstari wa 25 utaona Eva alimzaa mtoto na kumwita Sethi, akimaanisha Mungu amempa uzao mwingine mahali pa Habili. Mifano ni mingi sana katika Biblia na katika maisha yetu kuhusiana na majina tunayopewa na kuwapa watoto au watu wengine, na majina haya yanamfanya mtu kuyafanania. Mithali inasema ni aheri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Mithali sura ya 22 mstari wa kwanza. Nabali katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 25, anaonekana kufanania jina lake. Abigail alimlilia Daudi akisema, nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Sasa tukirudi katika jina lile alilopewa Bwana wetu Yesu Kristo, Biblia haikulitaja jina hili waziwazi. Yesu hakulitaja moja kwa moja, ijapo alilielezea sana. Hata pale Musa alipomuuliza Mungu jina lake ambalo ndilo jina alilompa Yesu, alisema, mimi niko ambaye niko. Kutoka 3 mstari wa 14. Je, unafikiri Mungu alifanya hivyo kulificha jina lake hili? Tutaendelea. Asanteni.